Mungu amependezwa injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu amependezwa injili ya Kristo Yesu ihubiriwe mahali hapa. Ni vyema tuamini, tuombe. E Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Si kwa nguvu za mwili wala akili wala maarifa Bwana, lakini ni kwa nguvu za neno lako. Wacha neno lako Bwana likaekwe sawa na jinsi inavyokupendeza. Asante kwa kuwa umesikia, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Basi kitabu ni cha Yohana, Yohana 14, Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Yesu ananiambia nakwambia, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema kama mnanipenda, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Yesu anakuambia leo personal katika maisha yako. Yesu anakuambia, watu wengi hupenda kusema mimi nampenda Yesu Kristo. Watu wengi hupenda kusema mimi nampenda Yesu, ni vyema kabisa. Lakini kuna sharti. Yesu anasema kama, turegele tena, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Kumpenda Yesu si kusema kwa mdomo. Yesu anasema yule ambaye anampenda ni lazima ashike amri zake. Kumpenda Yesu si kwa mdomo tu. Kumpenda Yesu si kusema hapo Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema je, unampenda? Basi matunda ya kuonyesha kwamba unampenda Yesu, ama ushahidi, evidence ya kwamba mwanadamu anampenda Yesu. Yesu anasema ni utazishika amri zangu. Wenda hujawahi kujua Yesu. Wenda hujawahi kujua Yesu pia ni neema, na Yesu pia anafahamu amri. Kuna amri zilimalizwa pale msalabani. Kuna amri zilizomalizwa pale msalabani. Amri za kuchinja mwanakondoo kwa ajili ya dhambi zisamehewe. Kuna amri ilimalizwa msalabani. Yesu Kristo ni mwisho wa sheria. Ni sheria gani zilimalizwa msalabani? Ni zile za kuchinja. Mwanadamu alipokuwa na dhambi ilikuwa ni lazima alete mwanakondoo, alete mbuzi, amchinje, dhambi zake zioshwe. Mungu alipomtoa Yesu Kristo, Mungu alipomtoa Yesu Kristo, dhambi za wote ambao wanaamini ndani ya Kristo zilioshwa pale msalabani. Yesu akawa mwisho wa sheria, yaani hakuna kondoo mwingine atachinjwa. Kwa hiyo sheria ya kuchinjwa ikakamilika pale msalabani. Kristo alipomwaga damu yake na akapeana mauti yake, akasema imekwisha. Na kuna amri za Yesu Kristo ambazo ni amri za Mungu, tutaziangalia. Kuna amri hazikuwahi kupita, hazitawahi kupita. Kuna amri hazikuwahi kupita na hazitawahi kupita. Je, unampenda Yesu? Utajuaje unampenda Yesu? Yohana 14 mstari wa 15, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Ni amri zipi? Mathayo. Yesu aliulizwa ni amri zipi? Mathayo 19 mstari wa 18. Mathayo 19, Mathayo 19 mstari wa 18. Ni amri zipi? Ni amri zipi? Yule mtu akamuuliza amri zipi? Yule mtu akamuuliza amri zipi? Huyu mtu anamuuliza Yesu amri zipi? Yesu anasema ukinipenda utashika amri zangu. Huyu mtu anamuuliza Yesu, vile mimi namuuliza Yesu na wewe, ni amri zipi?
Mathayo 19:18, yule mtu akamuuliza ni amri zipi? Yesu akajibu usiue. Usiue. Utoaji wa mimba ni kuua. Yote ambaye anatoa mimba anaua, na mpendi na apendwi na Yesu Kristo. Ni amri zipi? Yule mtu akamuuliza Yesu, ni amri zipi? Yesu akamwambia usiue. Mara ngapi umeweka mimba ukasema itolewe? Jichunguze. Waweza sema unampenda Yesu lakini umpendi, maanake ushiki amri zake. Yesu anasema usiue. Usiue. Kumchukia mtu kwa moyo. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote amchukiae ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Waweza sema unampenda Yesu, lakini kama unachukia jirani, wewe ni muuaji mbele za Bwana. Kwa mdomo kuna mambo mazuri yanatoka, lakini kwa moyo inaweza kuwa ni mambo mabaya yako pale ndani. Yesu anasema huyu mtu anamuuliza Yesu, ni zipi? Yesu anamwambia usiue. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote amchukiae ndugu yake ni muuaji. Waweza kuwa unaenda kanisani lakini wewe ni muuaji. Haujawahi kutoa mimba, haujawahi kuchukua kisu ukadunga mtu, lakini kama unachukia jirani yako inaonekana kama umefanya abortion, inaonekana kama umeua. Chuki kwa moyo, chuki. Na chuki inakuja vipi? Chuki inakuja kwa biashara. Una kama sasa mnafanya biashara, huyu yuko na wateja wake, huyu mteja asiridhiki hapa, aende kwa huyu, ona kuwa na chuki, ameniibia mteja, ameniibia mteja, sikusalimii, na hiyo ni chuki, na wewe ni muuaji. Na Jumapili uko kanisani, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Bwana anaweza, lakini kwako hajaweza kwa sababu uko na chuki. Bwana anaweza kuondoa hiyo chuki katika moyo wako, huo ni uaji. Ya Mungu anasema geuka, kiri mbele za Bwana, kweli nimekuwa na chuki ndani ya moyo, Mungu nisamee, Mungu nihurumie, Mungu niondolee. Chuki kwa moyo ni uaji. Kaini kabla muue Abel alikuwa na chuki. Kaini kabla muue Abel alikuwa na chuki. Mungu akamwambia Kaini, Kaini, dhambi inabisha katika mlango wako na unapaswa uishinde. Hakuishinda, chuki ikazaa mauti. Ndio maana Mungu anasema yoyote anayemchukia ndugu yake, jirani yake, mwanabiashara mwenzake, rafiki yake ni muuaji. Kumpenda Yesu si kula keki na soda. Kumpenda Yesu si kuvaa nguo nzuri na kwenda kanisani. Kumpenda Yesu ni lazima ushike amri zake. Na anasema ni zipi? Anasema usiue. Chuki lazima itoke katika moyo wako. Yesu haishi kwa moyo wa muuaji, lazima ugeuke. Hawezi tumikia mabwana wawili. Yule mtu akamuuliza ni zipi? Mathayo 19:18. Yule mtu akamuuliza amri zipi? Yesu akajibu usiue, usizini. Usizini. Yesu akasema usizini. Huyu mtu akamuuliza Yesu ni amri zipi? Yesu akamwambia usiue, usizini, usizini. Kuzini ni nini? Kuzini ni umeolewa, unamwacha mke wako, mume wako, unashiriki tendo la ndoa na kisirani mwingine. Hiyo ni kuzini. Hiyo ni kuzini. Ni kisirani kwa sababu kama umeolewa na anajua umeolewa, mbona mnaendelea na hilo tendo? Ni kisirani kwa sababu wewe unajua pia ni kisirani. Nyote ni visirani wawili. Hiyo ni kuzini. Hawezi kumpenda Yesu na upende zinaa, haiwezekani. Utakuwa tu mtu ambaye anaenda kanisani, mwili uko kanisani, lakini nafsi haitaingia paradiso. Nafsi haitaingia paradiso. Na kile ambacho kina mata, kile ambacho ni serious kabisa ni nafsi yako na yangu iingie paradiso. Rekebishika. Rekebishika. Hakuna kumpenda Yesu na kupenda uzinzi. Chagua moja.
Ukitaka uzinzi, bobea katika uzinzi. Ukitaka Yesu, bobea katika Yesu Kristo. Na lazima ugeuke kutoka kwa dhambi. Lazima utubu dhambi, lazima uamini Injili, lazima ukiri dhambi, lazima kwa uwezo wa Mungu utengwe na dhambi ya Adam na ya matendo yetu ya kila siku ya uvunjaji wa sheria za Bwana. Ni zipi usizini? Mathayo 5 mstari wa 10 na Mathayo 5:27 na 28. Kuna kuzini kwa macho. Kuna kuzini kwa macho. Zinaa iko mara nyingi. Kuna kuzini kwa macho tu. Kuna mtu hazini na mwili, lakini kazi yake ni kuangalia video chafu, pornografia. Hiyo ni kuzini. Kuangalia wanawake na wanaume Facebook, vipindi vichafu kwa televisheni, vipindi vya ngono kwa televisheni. Unasema mimi sizini, mimi naenda kanisani, lakini ni nini unaangalia kwa simu yako? Ni nini unaangalia kwa kipindi chako? Ni nini unaangalia kwa simu ukiwa peke yako katika chumba ambacho ni wewe peke yako unakaa? Mathayo 5, zinaa iko aina nyingi. Mathayo 5 mstari wa 27. Mathayo 5:27, Yesu anasema mumesikia kwamba ilinenwa usizini. Mlisikia kwamba imenena usizini. Lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikusababisha kutenda dhambi, ling'oe. Jicho lako la kiume likikusababisha kuangalia wanawake, kuangalia pornografia, kuangalia wanaume, Yesu anakuambia ni bora uling'oe. Unafikiria Yesu alikuwa anaeleza mchezo? Yesu anasisitiza kwa sababu ukiendelea kuangalia pornografia, kuangalia wanawake na kuwatamani, Yesu anasema kuna siku mwili wako, nafsi yako itaingia jehanamu milele. Hakuna kitu cha upumbavu kama kuingia jehanamu kwa sababu ya kuangalia pornografia, kuangalia uchafu Facebook. Yesu anasema ling'oe. Kung'oa inamaanisha utubu. Haimaanishi ulitoe. Utasomaje Biblia wewe? We nani? Eti unachukua kisu unataka kung'oa. Hilo lingine likiangalia utang'oa, utakuwa kipofu. Utasomaje Biblia? Yesu akisema ling'oe anamaanisha ukiri mbele za Mungu kwamba umekuwa kwa hiyo hali na uachane nayo completely. Hamaanishi uwekele kisu kwa jicho lako, hapana. Usifanye hivyo. Wewe nani? Jicho lako la kuume likikusababisha kutenda dhambi, ling'oe, ulitupe mbali. Ni afadhali kwako upoteze kiungo kimoja cha mwili wako kuliko mwili wako mzima utupwe jehanamu. Kung'oa ni kukiri na kuachana na hiyo njia mbaya kabisa. Kumpenda Yesu ni lazima ushike amri zake. Lazima utengwe na yale maovu. Utatengwa kwa kusikia, kwa kutii na kuzingatia neno la Bwana. Mungu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka ya kubadilisha mtu yoyote ambaye ni muovu kabisa. Ako na uwezo, ako na mamlaka, lakini tatizo ni are you willing to be changed? Wewe unataka kubadilishwa? Hiyo ndio shida. Yesu alililia Yerusalemu, Mathayo 23, Mathayo 23:37. Yesu alilia Yerusalemu akasema, o Yerusalemu, o Yerusalemu, mumeua manabii. Yesu ametaka kukusanya Yerusalemu kama kuku anavyokusanya vifaranga, lakini Yerusalemu ikakataa. Nani? Yerusalemu ikakataa. Kuna uwezekano mkubwa Yesu anataka kukusanye, lakini wewe umepewa will. Wewe umepewa will. Wewe unaweza sema sitaki. Yesu anasema alikuja kutoka mbinguni akaangalia mji wa Yerusalemu, Mathayo 23:37, akasema Yerusalemu, Yerusalemu, mumeua manabii. Kuwa manabii ni vipi? Ujumbe wa manabii unapohubiriwa hautilii maanani. Mungu amekuandikia, ameniandikia 66 books, vitabu 66 zinatosha kukubadilisha. Kitabu kimoja kinatosha kubadilisha maisha yako yote. Sentensi moja kutoka kwa Mungu iko na uvivio, pumzi ya uhai, inatosha kubadilisha maisha yako yote. Are you willing to be changed? Ama umetosheka tu na uzinzi?
Umetosheka na kuweka mimba na kusema itolewe? Umetosheka kulala na wale wale wa Sabasaba Casablanca? Umetosheka na pombe, sigara, siasa chafu? Umetosheka na wivu? Umetosheka? Kama ukitosheka, basi Mungu hatakulazimisha. Mungu hatakulazimisha. Lazima kuwe na will ya kubadilika ndani ya moyo wako. Turudi Mathayo, Mathayo 19, ni amri zipi? Mathayo 19 tukiendelea na mstari wa 18, yule mtu akamuuliza amri zipi? Yesu akajibu, usiue, usizini, usiibe, usiibe, usiibe. Kuiba ni kuchukua kitu cha mtu alafu nakifanya chako bila idhini yake. Unaweza chukua kweli, lakini unajisaidia ukiwa na idhini kwamba ni hayuko na nakihitaji, lakini akija nitamregeshea. Huo si wizi. Wizi ni kuchukua ukiwa na lengo kwamba hiki nakimiliki mimi sasa na mwenyewe simregeshei. Waweza kuchukua vikombe vya wenyewe, waweza kuchukua kijiko cha mwenyewe hapa hapa tu. Utaona si wizi mkubwa sana, lakini ni wizi. Waweza kuchukua sahani ya wenyewe, sufuria, chochote kile, hata mahali kwa kuuzia, hata mahali kwa kuuzia limeandikwa jina la huyu, wewe umeenda umetoa pesa, yeye ametolewa, wewe umewekwa. Usifikirie Mungu anapendezwa na hilo. Jezebel alifanya hivyo, Jezebel alifanya hivyo. Jezebel na Ahab walimuua Naboth, walimuua Naboth, wakampokonya sehemu yake. Mungu hakupendezwa. Mungu apendezwi na ufisadi na wizi, apendezwi. So kama uko mali hapo umechukua mali kwa mtu, usifikirie Mungu anapendezwa na wewe. Mungu apendezwi na wewe. Hiyo kaa ukijua hivyo, hata ununue maji, ununue chumvi, nenda ukarekebishe. Nenda upatane na mwenye mahali kama yuko. Na naamini hayo ni mambo ambayo yako katika kila soko. Kila soko ziko hizo siasa, ziko hizo ufisadi, uwizi, uwizi. Wizi wengine ni kuchukua vitu vya watu, pesa, pesa. Kuna watu wanafanyia mabosi wao, kuna watu wanafanyia mabosi wao, wanawafanyia kwa njia ambayo si ya uaminifu, njia ambayo si ya uaminifu. Kama umeajiriwa, uko hapa, uko na bosi wako, jua kitu kimoja, kumpenda Yesu ni lazima ushike amri zake, na anakuambia amri ni hii: usiibe, usiibie bosi wako hata shilingi. Kama unataka kuingia jehanamu, endelea kuiba, lakini kama wataka uhusiano na Yesu, usiibe, usiibe. Pesa ya bosi wako ni ya bosi wako. We ni mfanye kazi, fanya kazi ulipwe yako. Wataka kujiongezea mali nani we? Kula jasho lako, jasho lako ndio inafaa ule. Yesu anasema usiibe. Mathayo 19 mstari wa 18, yule mtu akamuuliza amri zipi? Yesu akajibu, usizini, usiwe, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usishuhudie uongo. Yesu anasema usishuhudie uongo, usidanganye. Kweli ni kweli na uongo hajawahi kuwa kweli. Yesu anachukia watu ambao wanadanganya. Yesu anachukia watu waongo. Hakuna mtu muongo anaendelea kwa uongo ako na uhusiano mwema na Mungu na Yesu Kristo. Amri zipi? Usiue. Amri zipi? Usizini. Amri zipi? Usiibe. Amri zipi? Usishuhudie uongo. Yesu anachukia watu waongo. Ikiwa ni wanasiasa hawana uhusiano na Yesu Kristo. Yesu ajali wewe nani wewe? Yesu ajali mimi ni nani, wewe ni nani? Yesu anasema usiibe. Ukiiba haijalishi wewe ni nani, hautakuwa na uhusiano mwema na Yesu Kristo na Mungu.
Usiibe, usishuhudie uongo, uongo, uongo kwa simu. Uko wapi? Niko posta. Au uko posta? Uko wapi? Niko karibu na lights. Uko mbali sana na lights. We ni muongo. Hii uongo ndogo ndogo, hii uongo ndogo ndogo. Uko kazini? Niko nyumbani. Ya, ni kwa kuwa nani amekupigia simu? Agent amekupigia simu? Agent wa nyuma amekupigia simu? Uko kazini? Siko kazini, sijaenda kazi wiki nzima. Weza mwepuka agent, lakini hautaepuka moto wa jehanamu. Hatari ni gani? Ya afadhali useme kweli, mumalizane na agent, lakini usidanganye, usidanganye, uingie jehanamu milele katika ziwa la moto. Yesu anachukia waongo. Umeolewa? Sijaolewa. Wafikiria nini ukisema hujaolewa? Wafikiria nini ukisema haujaoa? Nani? Lakini wewe si umeoa? Sijaoa. Wafikiria nini na umeoa? Wataka uzinzi. Wataka uzinzi. Uongo. Uongo. Mathayo 19 mstari wa 18, yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akajibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Yesu anasema mukinipenda mtazishika amri zangu. Yule mpendwa akamuuliza, ni zipi? Yesu akamwambia, usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, waheshimu wazazi wako. Waheshimu wazazi wako. Je, unaheshimu wazazi wako? Uhusiano wako na wazazi wako uko vipi? Mzazi wako akiamua atoe hesabu yako mbele za Mungu, ataitoa na tabasamu ama ataitoa na machozi? Je, unasaidia mzazi wako? Unamsaidia mzazi wako hata kama si kwa fedha? Saa zingine huna pesa, lakini unamsaidia kwa kile ambacho uko nacho. Ama pesa zako ni kwa girlfriend, pesa zako ni kwa boyfriend. Ya mzazi hakuna, lakini ya kahaba iko. Nani? Wewe unajikaranga jehanamu. Utalaniwa mjini, utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, utalaniwa kazini, utalaniwa nyumbani, kwa sababu kama umheshimu mzazi wako, kama umheshimu mzazi wako, haueki amri za Mungu, hautii amri za Kristo, na hakuna baraka. Mbingu kwako itakuwa kama chuma, itakuwa kama bronze, itakuwa kama iron. Utaomba maombi yote, utanunua chumvi zote za wachungaji zote, utanunua vitambara, utahama kanisa kwa kanisa kama mkimbizi, lakini hakuna baraka utapata. Kwa nini? Hauheshimu wazazi. Mungu akifunga mbingu, hakuna mchungaji anaweza kufungua. Hatujasoma kwa Ufunuo, hatujasoma kwa Ufunuo kwamba Yesu, Mungu akifunga hakuna mwanadamu anaweza fungua. Heshimu mzazi wako. Heshimu mzazi wako. Madhabahu utavunja milioni, utavunja madhabahu kwa kila kanisa, utanunua maji ya kila mchungaji, utanunua ufagio, utarusha chumvi, lakini umelaniwa, utalaniwa. Kwa nini? Wazazi hamwaheshimu, amri za Mungu hauzieki. Ubarikiwe na nani? Hautabarikiwa. Yesu akisema heshimu wazazi, waheshimu. Kuheshimu ni kuheshimu neno lao. Neno lao akikwambia mwanangu usifanye hivi, usijione mjuaji umesoma. Yesu akisema waheshimu wazazi, hata kama umesoma vipi, hata kama wewe ni rais, kama uheshimu wazazi, wewe umelaniwa, uko chini ya laana. Utakuwa na maisha mafupi na utakuwa na heri, laana zitakufata. Utakuwa na magonjwa ambayo hata wewe mwenyewe huyajui. Utashikwa na ugonjwa ambao unaitwa mshipa wa ngiri. We, nani?
Utashikwa na gonjwa tu inaitwa mshipa wa ngiri. Nani? Utashikwa tu na magonjwa ya ajabu. Una gonjwa laitwa mshipa wa ngiri, utakuwa tu nalo. Utaenda hospitali yote, kumbe haujatii mzazi wako. Utashikwa na maradhi mingi yako. Yesu anasema mtii, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Umpende jirani yako kama nafsi yako. Venye unajipenda umpende huyo mwenzako hivyo hivyo. Apendeki. Yesu amesema adui yako mpende hivyo hivyo kama apendeki. Akikupiga shavu hili mpatie lengine. Mungu atakutia nguvu. Mpende jirani yako sawa na nafsi yako. Inamaanisha nini? Inamaanisha chenye wafanyia mwingine jipime na kwako. Nisifanyie mtu kitu ambacho mimi mwenyewe pia sitaki kufanyiwa. Umeosha sufuria yako, umeiosha, umeiosha, maji machafu haumwagi kwako, amwaga kwake. Wewe ukimwagiwa ni vita. Wewe mwenyewe unamwaga kwa mwingine. Jirani yako ako na hitaji. Anahitaji kweli. Anakuambia mpendwa, nisaidie. Nisaidie na kitu fulani nahitaji. Uko nacho? Uko nacho, inafaa umsaidie. Unafaa umsaidie. Kila kitu ambacho Mungu amekupatia, hajakupatia kiwe chako peke yako, amekupatia kwa sababu ya jirani yako. Kuna wajane, kuna mayatima hapo barabarani, kuna watu ambao hawajiwezi, wanakuangalia wewe ambaye uko kazini. So Mungu anakupatia kazi ili umsaidie yule mlemavu pale nani? Pale barabarani. Wewe unampita kama gari. Fo. Haiendi hivyo. Mungu anabariki kazi ya mikono yako ili wewe ubariki yule mlemavu pale njiani. Fikiria, kwa nini amekupatia kazi? Kwa nini uko na macho yeye hana? Kwa nini uko na miguu yeye hana? Wewe ndio miguu yake. Wewe nani? Wewe. Ukiwa duniani wewe ndio miguu yake. Ukiwa duniani wewe ndio macho yake. Kwa kipofu wewe ndio macho yake. Hata inafaa uweke kiwango fulani, ama si lazima uweke kiwango fulani. Kila wakati ukipita ukiwa na kitu mwangushie. Penda jirani yako sawa na nafsi yako. Wewe unapita tu alafu unataka Mungu akusaidie. Wewe wasema Mungu nisaidie. Mungu amekupatia kazi, usaidie maskini. Hakuna mtu ambaye anasaidia maskini analala njaa. Hawezi, Mungu hawezi kuruhusu. Mlemavu kwa nini ni maskini? Wewe ni tajiri umlishe. Mimi vile vile. Kwa nini kipofu? Wewe unaona, uwe macho yake. Mpende jirani yako sawa na nafsi yako. Ungekuwa kipofu ungetaka mtu akushike mkono akuvukishe barabara. Ungekuwa mlemavu ungetaka mtu akusaidie. Hivyo hivyo, moyo huo huo Yesu anakuambia nenda ukamwonyeshe yule ambaye hana. Na mwingine yuko radhi tu wale tu wale tu wale ale asaidii. Kuna mtu yuko hapo ana njaa. Nani? Hata ule mkate mzima utaenda tu kwa choo mwisho wa siku, bado utataka tena kula mzima mwingine. Hata ule chapati 10 uzishindilie vizuri kwa tumbo, bado zote zitaisha msalani. Eh? Utakufa njaa ukichukua slice wewe. Katika mkate mzima ukichukua slice 3 upatie mwenzako ambaye hana, utakufa njaa. Eh? Hata wale washakaola swali ka wiki na ndo hayo mengine yakatokea. Sembuse wewe ambaye na mimi itakuwa tunakula. Ulafi ni mojawapo ya dhambi ambayo inapeleka watu jehanamu. Ulafi, greediness, self, ni mimi tu, nataka mimi tu, nataka mimi tu. Yesu aliyekuwa msalabani akionyesha mfano, hakuwa na dhambi, alifanyika mwenye dhambi ili tuingie paradiso kupitia mwili wake. Nenda ukasaidia jirani yako, mpende. Mpende jirani yako sawa na nafsi yako.
Kimpenda jirani yako hautazini na mke wake. Nani wewe? Kimpenda jirani yako hautazini na mume wake, hautamwibia. Hizi amri Yesu alizitoa wapi? Hizi amri Yesu alizitoa katika Kutoka. Tuangalie Kutoka tafadhali, Kutoka 20 mstari wa 3. Bado tuko kwa amri ambazo Yesu anaziongelea. Kutoka 20 mstari wa 3. Kutoka 20 mstari wa 3. Amri sita za mwisho, amri sita za mwisho ni mwanadamu na mwanadamu. Amri ya kwanza mpaka ya nne ni uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Amri hizi 10 za kwanza nne ni za mtu na Mungu. Za mwisho sita ni mwanadamu na jirani yake. Ushawahi kwenda makaburini? Kaburi nani we? Jeneza huwa sana sana linapimwa nne, alafu linapimwa sita, linapimwa nne, alafu linapimwa sita. Uhusiano wako na Mungu nne, uhusiano wangu na jirani sita. Amri za kwanza nne ni wewe na Mungu. Amri sita za mwisho ni mwanadamu na jirani yake. Watu wanachimbiwa 6 4 6 4 6 4 6 4. Kabla uingie kwa 6 4, jichunguze kwa hizi amri sita, ni wapi unaenda vibaya? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani mali ya jirani yako. Kwa hizi sita ni wapi unakosea? Kiri mbele za Mungu, rekebishika, wachana nayo. Kwa hizi nne tuangalie Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mengine, usiwe na miungu mengine. Yaani inamaanisha usiweke imani yako kwa waganga, usiweke imani yako kwa chochote kile. Waweza imani yako kwa mwanadamu. Mwanadamu asiwe Mungu wako, biashara yako isiwe Mungu wako. Usiwe na Mungu mwingine. Mungu wa kweli ni wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Alisema hilo ndio jina lake milele, katika Kutoka 3 mstari wa 14 mstari wa 15. Kutoka 3 mstari wa 14 mstari wa 15. Mimi niko ambaye niko. Akasema hili ndio jina langu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Usiwe na miungu mengine. Mganga si Mungu. Mganga ni agent wa Ibilisi. Mganga ni agent wa Ibilisi. So unapoenda kwa mganga, mganga anakuwa Mungu wako, alafu mambo yanaanza kuharibikia vibaya. Waganga wengine wana tabia mbovu sana. Ukiwa mwanamke mrembo kweli, hajawahi. Acha tuache tuendelee. Usiwe na miungu mengine ila mimi. Usiwe na miungu mengine ila mimi. Mungu anasema usiwe na miungu mengine. Wasichana wengi wanataka kufanikiwa. Kule Mtwapa wasichana wanataka kufanikiwa, wanataka wazungu, wazungu wazee wapate pesa. Anasema mzungu atakufa hivi karibuni, nitapata mali. Nani? Wanaenda kwa waganga. Msichana ni mrembo, mganga hawezi kumtongoza akampata. Akimuona anasema nimepata njia ya kushiriki naye tendo la wanashiriki tena, namwambia hii dawa lazima ufuatie haya masharti. Masharti ni lazima tushiriki uchafu. Mganga ana ugonjwa, manake kazi yake ni hiyo, amebobea kulala na wanawake, mwanamke anapata ugonjwa.
Mzungu hampati, mganga amemtumia, ugonjwa kama ukimwi ameupata. Nasema utaanzia wapi sasa? We mwenyewe unaharibu maisha yako. Mungu akiandika hizi amri alijua yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Akikuandikia hivi, akikwambia shika hii njia, anajua ukitoka kwa amri lazima utaharibikiwa, lazima utaharibikiwa. Mtu hapa ni mambo yanaendelea haya, sijui Kongowea, sijui Mwembe Tayari, sijui Bamburi, sijui Bombolulu. Usiwe na miungu mengine ila mimi. Mstari wa 4 Kutoka 24, usijitengezee sanamu, usijitengezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayeadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, lakini naonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Wale watu ambao wanachonga sanamu, wale watu ambao wanainamia sanamu za Maria, nani? Tulikuwa huko, Mungu alitutoa huko. Kama unainamia sanamu ya Maria, uko mahali hapa unainamia sanamu ya Maria, we unaabudu sanamu. Mungu anasema usichonge chochote kwa mfano wa mbinguni, duniani na hata chini. Kabla ufikie kuchonga, Mungu amesema usichonge. So ile kinyago inaikuwa pale ya Maria, ile kinyago inaikuwa pale ya Yesu Kristo, yule si Yesu, yule si Maria. Ile ni kazi ambayo mtu amepewa pesa akatengeza, akachukua udongo akatengeza, akatumia mikono yake na akili yake na mawazo yake, akimwangalia mzungu akimtengeza, alafu anakuwekea pale. Ile ni kazi ya mikono ya wanadamu. Usiinamie. Maria yuko vipi? Ako na nywele ndefu ama fupi? Ana nywele ya black ama brown? Maria yuko vipi? Ana pua flat ama sharp? Maria yukoaje? Ni mnono ama mwembamba? Nani limuona Maria? Hakuna mtu amemwona Maria. So kile ambacho kinatengezwa ni imagination. Unaabudu miungu katika imagination ya wanadamu. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na wanaomwabudu lazima waabudu kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani lakini yanatarajiwa. Wachana na sanamu za Mariamu, wachana na sanamu za Yesu Kristo. Si sanamu. Sanamu ambaye mvua ikinyesha, mafuriko yakiwa, wewe ndio unaichukua unaitoa. Nani? We. Ya akili iko wapi? Hata mtoto mdogo anaweza shinda hata hiyo sanamu. Mtoto mdogo moto ukiwaka hapa atakimbia kimbia. Sanamu moto ikiwaka atabaki hapo hapo. Hana macho, haoni, hasikii. Hapo ndio wewe umesoma, unainamia kitu ambacho hata kisikii. Kitu ambacho hakina akili. Hii akili imetoka wapi? Watu wangu wanapotea watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa ya neno la Mungu umelikosa, ndio maana unapiga magoti sanamu. Kutoka 27, usilitaje jina la Bwana Mungu wako, usilitaje bure, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure. Mungu anasema usilitaje jina lake bure. Usiape kwa uongo. Usiape kwa uongo. Wajua huwezi lipa kesho, unamwapia Mungu. Kwa nini? Unalitaja jina la Mungu bure. Pia kutaja jina la Mungu bure ni hivi. Usiseme Bwana Yesu asifiwe kama utaishi kwa uchafu.
Usiseme Bwana Yesu asifiwe. Nani, sikia vizuri, situmie akili, natumia maandiko. Usiseme Bwana Yesu asifiwe na wajua uko kwa uchafu. Timotheo wa pili, angalia, utahukumiwa. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, lazima uache uovu. Hivyo ndio Mungu anasema. Kama unasema Bwana Yesu asifiwe, lazima uache uovu. Tuangalie maandiko, Timotheo wa pili 2:19. Timotheo wa pili 2:19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama ukiwa na muhuri wenye maandishi haya: Bwana anawajua walio wake, tena kila atajae jina la Bwana na aache uovu. Kila atajae jina la Bwana na awache uovu. Useme Bwana Yesu asifiwe na uko kwa usherati. Unalitaja jina la Yesu bure, la Mungu bure, na utahukumiwa, wavunja amri ya tatu. Usilitaje jina la Bwana bure. Hii inamaanisha nini? Nikiamua kwa uwezo wa Mungu kutumikia Yesu na kutaja jina lake, ni lazima nitengwe, nijitenge kwa uwezo wa neno, utengwe na uovu. Haufai hata kuhubiri, haufai kuhubiri, haufai kuhubiri kama unaendelea kwa uovu, kwa sababu ukihubiri utataja jina la Yesu, na ukitaja jina la Yesu kama hujawacha uovu, unaivunja amri ya tatu ya Mungu, na umpendi Mungu, umpendi Yesu Kristo. Neno la Mungu kijana ni uamuzi, ni kama ndoa na ni zaidi ya ndoa. Ndoa ukifungisha unaambiwa kwa raha na tabu, ndiyo. Kwa magonjwa na dhiki, ndiyo, si ndio? Ama unasema kwa chips na chicken, ndiyo. Kwa sima na ugali, hapana. Hakuna mchungaji atafunga hiyo ndoa. Kwa chips na chicken, ndiyo. Kwa sima na chumvi, ndiyo. Alafu baraka mnaombewa, mauti ndio yawatenganishe, ndiyo. Alafu mnaombewa. Ukiingia ndani ya nyumba ni mangumi. Ah, nimepigwa, naenda kwetu. Chukua virago vyako nenda. Nimeona mwingine olewa. Alafu nataka baraka. Baraka itoke wapi? Wewe ulisema kwa shida na raha. Hata kwa ngumi ni nani? Siuvumilie. So usilitaje jina la Mungu bure. Hata kwa Yesu Kristo ni hivyo hivyo. Ukiamua kulitaja, Yesu anakuambia epuka uovu. Hiyo ndio sharti. Ukiamua kusema Bwana Yesu asifiwe, lazima nitengwe na uovu. Kutoka, tukimalizia Kutoka 20 mstari wa 8. Kutoka 20 mstari ni wa 8. Kutoka 20 mstari ni wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa kuwa kwa siku sita utafanya kazi na kutenda shughuli zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Siku hiyo utafanya kazi yeyote, wewe wala mwanao au binti yako wala mtumishi wako wa kiume au wa kike wala wanyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa kuwa kwa siku sita Bwana aliumba. Sabato si ya nani? Sabato si ya dini fulani. Sabato ni ya Bwana. Sabato ni kwa Bwana, si kwa mtu fulani, kwa Bwana. Sabato ni kwa Bwana, elewa. Si ya seventh nani? Si Seventh Day Adventist ndo alianzisha. Useme mimi si Sabato si kwa mtu, Sabato ni kwa Bwana. Ni Bwana alianzisha nani? Wacha neno la Mungu likuoshe. Kutoka 20:11, kwa kuwa Kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, lakini akapumzika siku ya saba. Nani alipumzika siku ya saba? Bwana. Nani alipumzika siku ya saba? Mungu. Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba Mungu akapumzika. Mungu si mwanadamu. Nani? Alafu akasema nataka mwanadamu anayenipenda afanye vivyo hivyo. Je, unampenda Mungu? Hizo amri umezisikia, unazifata? Kuna mahali hujafanya, kiri mbele za Mungu, tubu. Kutubu ni kuacha, wacha uovu. Geuka kutoka kwa uovu, na rehema na neema Mungu atakupatia. Anza kukiri uovu ambao Mungu amekuonyesha. Kiri uovu wako wote ambao umeona kupitia hizo amri. Kiri tabia chafu, wachana nazo, weka imani kwa damu ya Kristo Yesu ili hizo dhambi ulizozifanya kwa uvunjaji wa amri zioshwe. Zioshwe. Kutoka 20 mstari wa 17. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake, wala chochote kile alichonacho jirani yako. Usitamani mke wa jirani yako, usitamani mume wa jirani yako, mifugo, gari, TV, vyote vile. Tamani mbingu. Tamani kutoka kwa mwili huu uingie kwa mwili ambao haufi milele. Tamani paradiso. Tamani Bwana ambaye ni Kristo. Tamani mambo ya ulimwengu unaokuja, mambo ya ulimwengu unaokuja, na ufanye maandalizi. Andaa moyo wako kukutana na Bwana wako. Huenda umejiona umevunja, na naamini umejiona umevunja. Tufanye nini? Hatua ya kwanza ni kukiri uovu wako mbele za Bwana. Hatua ya pili ni kutubu. Hatua ya tatu ni kuweka imani kwa Yesu Kristo. Kutubu ni nini? Ezekieli 18. Ezekieli 18 mstari wa 30. Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kutoka makosa yangu, makosa yako yote, kuachana nayo na kuamini damu ya Yesu Kristo, na kuamini kuna damu ilimwagika ili dhambi zako na zangu zipate kuoshwa. Sheria inasema damu lazima imwagike ndiyo dhambi ioshwe. Sheria inataka damu. Wewe hauna damu ya kujiosha, hauna damu ya kuosha dhambi zako. Yesu ako na damu. Mwamini Kristo kwa damu iliyovuja Golgotha. Golgotha kuna damu ilivuja ili dhambi zako zote, maovu yako yote, makosa yako yote yaoshwe na yasulubiwe pale msalabani. Uanze mwanzo mpya na msafi mtakatifu ndani ya Kristo Yesu. Golgotha. Hauna damu. Sheria inataka damu. Waibrania 9:22, damu inatakikana na si yako, damu ya mwana kondoo. We nani? We ni kondoo kweli? We. Mi si kondoo, we si kondoo. Hauna damu. Kondoo anatakikana. Dhambi ulizozitenda, dhambi nilizozitenda za uvunjaji wa amri za Mungu, dhambi tuliorithi kutoka kwa baba ambaye anaitwa Adam. Hiyo dhambi haiwezi kuoshwa na damu yako ama yangu, lazima ioshwe na damu ya mwanakondoo. Hizo amri umevunja, lazima hiyo hatia ioshwe na damu ya mwanakondoo. Wewe si kondoo, mimi si kondoo. Tunahitaji kondoo ambaye anaitwa Kristo Yesu. Sheria inataka damu, amri inataka damu.
Waibrania 9 mstari wa 22. Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Hauwezi kusamehewa dhambi yoyote. Sheria inasema, amri inasema hauwezi kusamehewa. Uzinzi umefanya, usherati umefanya, kwenda kwa waganga, hayo mawazo machafu, kuangalia pornografia, kuishi maisha nani we. Hiyo yote inaoshwa kwa damu. Sheria inasema damu ikimwagwa ya kondoo utasamehewa. Wataka dhambi zako zisamehewe? Kiri mbele za Mungu, achana nazo. Weka imani kwa huyu kondoo ambaye anaitwa Kristo Yesu. Mungu akaupenda ulimwengu, ni wewe na mimi. Mungu akatoa kondoo. Kuna kondoo alitolewa. Mungu alitoa kondoo kwa sababu ya dhambi zako. Uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, ulevi, kijicho, anasa, dhambi tuliorithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu. Tangu tumboni wenye dhambi, tangu tumboni waongo. Zaburi 51 mstari wa 5, tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Mungu anakuambia unahitaji kondoo, wahitaji kondoo. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku ya pili yake, siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anakuja kwake. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama. Yohana anaambia mwanadamu tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, kondoo ni Yesu, dhambi ni yako na yangu. Dhambi yako ikawekwa kwa Yesu paa. Mungu anakuambia wachana nazo, mtazame Kristo Yesu. Yesu anamwaga damu msalabani. Golgotha kuna kondoo alivuja. Golgotha kuna kondoo wa Mungu alivuja. Alivuja damu kwa kichwa chake kwa sababu mawazo yako na yangu ni machafu. Alivalishwa kofia ya miba kwa sababu mawazo umefikiria hapa ya pornografia, ya wizi, yanahitaji kuhukumiwa. Mawazo machafu ambayo tunapanga kwa akili zetu. Yesu akapewa kofia ya miba kwa sababu ya mawazo yako machafu na yangu machafu. Alipigwa msumari mikononi kwa sababu dhambi tumezitenda kwa mikono, maovu tumefanya kwa mikono. Mikono ikapigwa msumari. Miguu ilipigwa misumari kwa nini? Miguu inaashiria njia. Miguu ni njia zako mbaya na njia zangu mbaya zililazimisha Yesu Kristo apigwe misumari miguuni ili usienende tena kwa njia mbaya. Usienende tena kwa njia mbaya. Alidungwa mkuki kwa ubavu. Moyo wake ulidungwa mkuki. Moyo inaashiria dhambi tuliyorithi kwa Adam. Mwanadamu alirithi dhambi kwa Adam, moyo ukawa na dhambi. Zaburi ya 51 mstari wa 5, kuna dhambi tulipewa kwa baba anaitwa Adam alipoasi, iliingia kwa moyo. Yesu anadungwa mkuki kwa moyo, damu inatoka na maji yanatoka, ikiashiria dhambi tuliorithi kutoka kwa Adam imeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Maji yakitoka inaashiria baada ya kuamini damu unahitaji kubatizwa. Usiwe mzembe. Damu ilitoka, kazi ya damu ni kuosha dhambi. Maji yakitoka ni ishara ya kwamba unahitaji ubatizo unapoamini damu, unapotubu, unapokiri, unapoamini damu unahitaji ubatizo. Maisha yako yamekuwa vipi? Batizo ni ishara ya kile kimefanyika ndani. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu alimkabidhi Yesu Kristo dhambi zako zote ili uishi maisha masafi na matakatifu. Geuka, wachana nazo, weka imani kwa Kristo, utaishi. Ishi maisha masafi. E Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa injili ya Kristo mahali hapa.
Asante kwa kutuonyesha neno lako. Yesu anasema tukimpenda tunapaswa tushike amri zake. Umetuonyesha amri zake Bwana Mungu aliyesikia, nenda ukakutane naye, nenda ukamzungumzie, nenda ukatubadilishe, nenda ukamfikishe msalabani na umpe imani ya kuamini kazi ya Kristo Yesu. Asante kwa kuwa Mungu umesikia. Nenda ukabariki wale ambao wanafanya kazi kwa mikono yao, nenda ukawasaidie Bwana na kwa jasho lao. Tugeuze kutoka kwa makosa, dhambi na uasi. Wale walio wagonjwa Bwana, kwa rehema zako, kama kuna uovu umesababisha, nenda ukawaonyeshe na wapatie toba na waondole. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa utajibu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini, amen. Mungu akubariki.